Bana, baada ya mchezo tupo na mashabiki wa Yanga. Mbona kama umeishiwa pozi?
Nimechoka.
Eh?
Nimechoka.
Umechoka na nini tena? Wakati umetoka kwenye burudani.
Burudani ina matokeo, kuna kushinda na kushindwa na kusuluhu. Kwa hiyo inabidi yote ukubaliane nayo.
Kwani burudani hii ina shida gani?
Haina shida, wachezaji tu ilikuwa so riski.
Haikuwa riziki. Wanasema shida kama mdomo.
Kama mdomo kapo, hakuna timu zinakosa mdomo. Yaani bila mdomo hamwezi mkawa mashabiki. Yaani mdomo ndio unamfanya mshabiki atrendi kwenye mitandao.
Wanasema leo mmeumbuka kwa sababu
Hatujaumbuka kwa sababu hatujafungwa. Hatujafungwa na hatujapewa pointi, hatujapewa dakika nyingi za kucheza. Tumepewa dakika chache. Sio kama wenzetu waliopewa dakika 13 za mapumziko. Sio sisi, hatujafungwa.
Tukikutana na Simba tunamuweka, tunaondoka.
Mbona kama wanasema kamdomo kama waponza.
Mdomo gani? Mdomo gani? Mdomo gani?
Mnajifanya mnaongea sana Chasambi.
Tumeongea nini? Sisi hatujaongea chochote. Sisi tunataka tukutane na Simba tumuweke, tunaondoka tena juu. Shida nini?
Wanasema mmeumbuka.
Tumeumbukaje? Tumeumbuka wapi? Tumeumbuka wapi?
Na nyinyi mmeshona sare.
Sare gani? Sare dume. Ile ni sare dume. Wanashona wanaume kama sisi, sio sare ya moja moja. Yaani ile sare tunashona sisi ni suti. Unaona, sio kijola. Kijola ndo kama ulivyoona moja moja.
Wazalamu wanasema usinene ukamala.
Ukamalaga, Kamala wewe mwenyewe.
Usiongee.
Kwanza umeona kevu ya Chasambi? Umeona kevu ya Chasambi? Mtoto kajua kuumenya ule mpira. Kaumenya ule mpira. Kafanya kama anaukwepa hivi. Kamala huyo.
Sisi hatuna shida.
Sisi point tunazichukua kwa Simba.
Tunamsubiri mtani. Pointi zipo kwa mtani hizo, kwa mtani.
Pointi zipo?
Kwa hiyo hatuna shida.
Pointi zipo kwa Simba.
Sisi hatuna shida.
Yaani mtani ndio anataka pointi zake sisi. Sisi atatupa pointi 3 na tunachukua pointi 3 kwake. Pale una baridi na bado tuko juu.
Tunataka tumshushe mtani.
Kwema ndugu yangu.
Kama kawaida.
Kaoshi, mbona kama imekuwa nzito hii?
Hamna ni kweli wa JKT leo wamefanya kazi nzuri sana kwenye idara ya uzuiaji. Tunawasifia. Kongole kwao, mwalimu aliingia na mbinu nzuri za kuzuia. Wonderful enough tumekosa matokeo ya alama 3, ila tutaendeleza mapambano mpaka pale ligi itakapotamatika.
Wanasema shida yenu nyinyi ni kamdomo. Mdomo ndio mwaponza.
Hamna, kwenye mpira vitu kama hivi vinatokea. Ukiangalia leo tulitengeneza nafasi, kipindi cha kwanza tulipata nafasi takriban 3 tukakosa kuzitumia. Na kwenye mechi kama hizi unapopata nafasi ukashindwa kuzitumia, matokeo yake sare ni kitu ambacho kinatarajiwa. Kwa hiyo sisi tunasema mwalimu bado anaendeleza kuingiza ile falsafa kwenye vichwa vya wachezaji. Kwa hiyo baada ya muda mchache hivi tutaanza kupata matokeo mazuri.
Bwana pesa. Swali.
Shwari.
Mbona kama kinyonge?
Hapana, sipo hata kinyonge, niko sawa tu.
Shida yenu nyinyi ni kamdomo.
Hapana, mdomo kawaida, kila mtu si anaongea, kila mtu anajivunia alichonacho, alichokipata.
Kamdomo kama waponza.
Hapana, kawaida tu, ni mambo ya mchezo.
Shida nini dakika 90?
Shida ni mchezo tu, ndivyo ilivyo, mambo ya mpira.
Tegemea matokeo haya.
Japo sikutegemea, ila mchezo mpira una matokeo matatu: kushinda, kudraw au kufungwa, yote yanawezekana.
Umejiandaje kwenda kumjibu mtani nyumbani huko?
Wala sina story na mtu. Sina kabisa habari na mtu, nategea kwanza walale lale. Mimi saa 4 ndo naingia.
Shida. Wazalamu wanasema usinene ukamala. Usiongee ukamaliza.
Yaani mimi nikitoka nyumbani natoka siongei sana, na nikirudi narudi kama nilivyotoka. Waga siongei sana.
Ongei sana. Pole sana lakini.
Yani.
Naona umeishiwa pozi, mikono yote iko hapa.
Asante. Sasa ningefanyaje?
Sababu unaondoka na usafiri gani hapa?
Naondoka kama nilivyokuja.
Ulikuja na usafiri gani?
Nilivyokuja ndo hivyo hivyo naondoka. Au unataka kunipa lift? Au unataka kunipeleka nyumbani?
Vipi huko ulipotoka? Mambo ni vipi? Fresh?
Fresh kabisa, hamna shida.
Kwa nyumbani fresh.
Fresh.
Bwana, nikutakia usiku mwema.
Siku mwema saa hizi.
Si jioni, jioni njema.
Haya, asante kwako pia.
Funga tu. Basi sasa hivi imekuwa ni kama ni gunzo. Kila mwana Yanga Chasambi, Chasambi. Afi imeniuma sana mpaka eti Sunday Manara kachukua jezi kaandika Chasambi. Hizi ni dharau kubwa sana hili. Kijana wa watu wamekosea, lakini Yanga wanamsakama kweli kweli. Niwaambie, haya ndiyo tulikuwa tunayataka wana Simba Sports Club. Sawa, na mashtaka yetu yote yalikuwa mbele JKT. Na JKT tunaamini timu pekee katika nchi inaitwa ni timu ya jeshi ya kujenga nchi katika taifa hili. JKT wametuheshimisha na tuliyajua JKT uwanja huu Yanga hajawahi kutoka. Nape tu taarifa. Uwanja huu Yanga toka aanze kucheza hapa hajawahi kupata pointi 3. Amepata ushindi ni sare ndo kama haya leo.
Kwa hiyo ndugu zangu, niwaambie mpaka sasa hivi dakika hii huko Yanga hali yao ni mbaya na game inaisha.
Tena bila bila. Hali tafadhali.
Sawa? Na Yanga baada hapa ninapoongea baada ya hizi mbili game inaisha.
Tunapoongea zimebaki dakika 2. Ndio.
Na mimi malaika Simba nasema kwamba Yanga waache mdomo. Kama mdomo. Sasa hivi Yanga aache kucheza mechi hii, mechi haichezwi. Unajua shida ni moja, Yanga amezoea kucheza mechi. Mechi ya Ken Gold ameicheza, amewahonga Ken Gold, mwisho wa siku kipindi cha kwanza goli 4. Hamna mpira kama ule.
Sio kweli, sio mpira.
Sawa. Sasa leo JKT wameonyesha kwamba sisi ndio pekee ambao hatuongi, hatuongeki, na sisi hakuna mtu yote ule anaweza kuja kutuletea habari au hadithi za haunazunazi. Mimi leo kabla sijaja hapa nimetoka kwa bibi huko. Nilisema Yanga iwe isiwe, Yanga atakiwa mechi atoe sare ili midomo mjini tuifunge. Kesho Yanga hapo sema anashangaa bahari. Unajua shida ni moja. Unajua shida ni moja.
Ndio, Yeah, ndio.
Yanga anashangaa bahari. Sawa, uwanja wa JKT bahari hapa hii.
Sasa
Na wakitoka hapa lazima kaogelee maji kwanza. Kwa sababu hawajawahi kuoga maji Yanga, na hii mechi inawashinda kwa sababu hawajawahi kuoga maji. Na yule kocha wao mpya yule sawa, wamuingize baharini akoge maji.
kabisa.
Ila Yanga leo kuchapika, mimi kwa nini jamani, niwaambie ukweli, sijui kwa nini Yanga hajafungwa.
Maji ya chumvi nyeupe ya.
Na mimi najua Yanga anafungwa.
Yeah.
Bibi yangu aliniambia Yanga anafungwa lini?
Goli ndio.
Moja. Lakini maana kuja na msuri. Kuja na msuri maana yake kwamba nini? Kwamba shughuli zote leo Yanga afanya fanyavyo, Yanga leo anachezea. Na huu mchezo huu hawezi kutoka hata kwa jino. Na ni kweli mpira tayari umeisha, dakika 90 umeisha.
Zimemalizika.
Yanga bila, JKT bila, ubaya ubwela, gusa achia.
Bila. Ubwela. Twende kwao.
Ubwela, gusa ubwela, ubaya ubwela.
Ubwela.
Niwaambie
Ndio. Ndio. Ndio.
msemo wetu Simba Sports Club.
Ndio.
Sawa.
Yeah.
Leo JKT wamechukua, wameweka wa
Ndio. Ndio. Wameweka Ubaya.
ubwela.
Ubwela. Ubaya. Ubwela.
Sasa hiyo ndio slogan ya Simba Sports Club na pamoja na malaika wa Simba.
Ndio.
Siku zote malaika wa Simba nikiingia kwenye mechi jambo lazima litokee.
Yeah. Yeah.
Na leo najua leo nitakuwa na amani. Nenda pale, najua nitakuwa na amani, sitapigwa. Maana Yanga amezoea kunipiga. Leo sitapigwa. Nacheza mechi yetu na mechi nitaojua nikiwa na huru kama hivi hapo mnavyojua. Sawa. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu, kesho Simba Sports Club kuna balaa.
Yeah, kesho hajakuona.
Ile wale prison, naomba kesho prison wasiingize mechi uwanjani.
Sawa.
Wakiingiza mechi uwanjani watajuta, maana kinachotokea kesho ni mafuriko ya magoli.
Wakijifanya wanaingia na matokeo yao.
Kesho ni mafuriko ya magoli.
Ndio.
Kesho Simba Sports Club dhidi ya Prison ni mafuriko ya magoli.
Yeah. Nikiingia sasa kamera. Wow. Kwa video.
Simwadhurie.
Nikiingia kamera.
Kwa hiyo watafungwa kesho, watake wasitake, goli nyingi. Leo wametuheshimisha, na uje kusema wametuheshimisha JKT.
Ndio.
Na haya leo nitaenda kulala usingizi mzito kama mtoto mdogo, nikiamshwa nimekojolewa.
Usingizi kama mtoto mdogo. Yeah.
Simwadhurie.
Ndio.
Yaani leo nikiamka, sio naamka, naamshwa baada ya kujikojolea. Yanga leo akitoka hapa ananuka. Niwaambie tokea mwanzo, Yanga sasa hivi hawana sababu ya kuongea na sisi wana Simba Sports Club. Yanga sasa hivi wananuka midomo.
Ndio.